Biashara na habari za michezo na burudani. Awali yote, mtazamaji, endelea kuingia kwenye ukurasa wetu Facebook, Twitter na Instagram ya Channel 10 kutoa maoni yako kuhusu swali lilopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo linalohoji wananchi wanaosafirisha nafaka kwa njia zisizo halali, dhamira yao ni kupata utajiri wa haraka au wanaona sheria zilizowekwa na serikali zinawabana bila sababu? Na kisha majibu yako yatasomwa baadaye katika taarifa yetu ya habari hapa hapa na Clement Sila. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imesema imejipanga kuhakikisha inakusanya mapato ya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2.1 ifikapo 2025 kupitia sekta ya utalii. Kisa Mwipiana ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wakati akifungua maonyesho ya utalii ya kimataifa yajulikanayo kama Swahili International Tourism Expo yaliyoshirikisha wadau mbalimbali wa utalii kutoka ndani na nje ya nchi jijini Dar es Salaam. Mama Samia amesema serikali inatambua mchango mkubwa wa sekta ya utalii katika ukuaji wa uchumi, hivyo itahakikisha inafanya jitihada kubwa katika kutangaza vivutio vya utalii vya hapa nchini.
In terms of the magnitude, tourism is currently one of the leading economic sectors in Tanzania. The number of international tourist arrivals reached around 1.3 million in 2016, whose total expenditure amounted to US dollar 2 point something billion. The World Bank's sixth Tanzania Economic Update, entitled Unlocking the Potential of the Tourism Industry for Tanzanians.
Jitihada nyingine kubwa kwa kweli ambayo tunakusudia kuifanya ni kuongeza mapato kwenye sekta hii kwa kufunga mifumo mipya ya kielektroniki kwa ajili ya mapato, lakini pia kuboresha huduma za ukarimu pamoja na huduma za hoteli ambazo tunazitoa hapa nchini, ili mtalii akija Tanzania basi akirudi kwao aende akatumie kauli yake kuwashawishi wengine kuja tena Tanzania.
Kwa upande wao, viongozi wa mamlaka za utalii nchini wamesema maonyesho hayo ya kimataifa ya utalii yataleta fursa kubwa kwa Tanzania kuendelea kujitangaza kuhusiana na vivutio vilivyopo nchini kimataifa.
Vivutio tulivyo navyo kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara nyingi, hivi ni kwa ajili
Gorge. Tuna nyayo za watu wa kale katika eneo la Laetoli, Watanzania wengi wafahamu, na Tanzania nzima huwezi kuvitu vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania kwamba badala ya
Wa utalii zaidi ya 2004 kutoka nje pamoja na makampuni.